Natumai kwamba asubuhi yako inaendelea vizuri na natumai kwamba pia tunaendelea kujifundisha jinsi ya kulinda vinywa vyetu na kupanda mbegu iliyo safi, iliyo sawa katika maisha yetu. Ndani ya nyumba nilikwambia kwamba nitakuwa na mgeni, basi niruhusu nikamwalike mwenyewe ajitambulishe kwako, alafu haya mengine yote tutaweza kusemezana. Karibu sana tena sana, naomba uweze kujitambulisha kwa mtazamaji wetu.
Okay. Naitwa Gregory Wewa. Mi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kenyatta. Nafanya fine art and design. Ya sasa nimefanya uchoraji ya kupaka rangi na kuna graphic design.
Na mtazamaji, leo tumesema kwamba you have to speak to the seeds. Kila ambacho unataka kimee katika maisha yako, hicho ndicho ambacho unanenea. Yaani ukiangalia mtoto wako ana talanta, unaanza kunenea ile talanta, unaiambia you know what, wewe utagrow, wewe utalisha familia yako kwa hii. Yaani Mungu atapanua mipaka yako. Na usipofanya hivyo, wengine wetu tumeona talanta tukasema, ah, wewe achana na hii. Wewe hizi ni nini? Nilikupeleka shule usome ama nilikupeleka shule ukuje uniletee mambo ya music here? So karibu sana tena sana, tuambie at what stage did you realize kwamba uko na hii talanta ya uchoraji?
Kipaji ni kama mtu unazaliwa nacho. Kuanzia hata nikiwa class 1 nilikuwa nachora kalenda. Walimu wanakupea kazi ya kuchora kwa ubao.
Ukiwa darasa la kwanza.
So nimezoea hivyo mpaka vile nimekuwa mkubwa.
Wow. Na wakati ambapo umegundua kwamba una uwezo wa kuchora, labda wazazi wako reaction yao ilikuwaje?
Kwengine nilifanya vituko kwa sababu nilikuwa nachora pale penye hapafai pia.
Hizo vituko nataka utushirikishe.
Kuchora na charcoal kwa ukuta. Hiyo nayo ni makosa lakini tulifanya wakati mwingine. Kwa ukuta ya nyanya yako unaenda unachora vitu huko nyuma. Nilikuwa napenda magari nikiwa mtoto, so nilikuwa nachora hizo.
So ulikuwa unaangalia gari, unaanza kulichora.
Naanza kuchora ile yenye watu wanapenda sana kusafiri ndani.
Okay. Na nataka nijue wazazi wako, did they support your dream or no?
Yeah, walipenda kwamba napendelea kuchora. Walipenda, walininunulia kitabu ndo niache kuchafua vitu.
Ukiwa darasa la ngapi hilo? La kwanza bado?
Bado, yeah. Nikazoea sasa.
Ukawa unachora. So karibu sana tena sana, kwa sababu kuna yule mtazamaji pale anakuangalia anashangaa, huyu jamaa alianza kuchora akiwa darasa la kwanza. Ni nini ambacho kilikuwa kinamsukuma ajikute anachora tu? What was the driving force?
Ukiangalia vitu wachoraji wengi, mimi sijui vile watu wanaweza jieleza. Mimi upande wangu huwa ni hii iko ndani. Unaona kitu inakufurahisha, unafikiria kuichora. Sasa ilikuwa mimi mara mingi vitu nilikuwa nafanya ilikuwa vitu napenda. Wakati huo ilikuwa magari, alafu na wanyama wa msituni.
Okay.
Yeah.
Ukiwaona unaanza kuchora.
Naanza kuchora. Ulikuwa unapata hadi unapewa zawadi ndogo ndogo, unajua ukiwa mtoto hiyo inakufurahisha sana. Unaendelea tu sasa.
Ndio upate zawadi tena.
Yeah.
Ule wakati mwingine. Na sasa tuseme umemalizana na primary school, umeingia katika shule ya upili. Hii nini tabia ya uchoraji iliweza kugrow namna gani?
Oh, nilibahatika kuingia shule ambayo wanafunza art and design kama subject.
Okay. Okay.
Sasa nilichukua hiyo. Nilikuwa napenda art and design na kulikuwa na computer. Sasa ilikuwa nichukue moja yake niendelee nayo mpaka kidato cha nne. Nikaangalia talanta yangu, kile kitu napenda sana ni uchoraji na hiyo kupaka rangi ya nini, nikachukua hiyo sasa.
Ni uchoraji.
Nikaenda hivyo hadi kidato cha nne.
Okay. Na hiyo ndio imekusukuma ukaamua kwamba utaipursue. Okay.
Nimepursue fine art.
Okay. So let's talk about the challenges you've been facing kwa hii, kwa sababu najua mtazamaji pale anakuangalia anashindwa, kwani it's this simple, unachukua tu kalamu unaanza kuchora. Talk to us about the challenges.
Wakati mwingine unaweza jaribu kuchora na isitokee vile wewe ulipanga. Ujaribu mara ya kwanza ufanye, uone kuna mahali ulikosea. Hata ukasirike utupe ile karatasi kando. Uchukue mara ya pili ujaribu. Wakati mwingine kitu kingine kinaweza kuwa kigumu. Changamoto ingine ni kazi yetu hii, watu wengine wanaichukulia hivi hivi, hawaivalue sana.
So mtu atakuambia hii ni kazi tu ya kuchukua penseli na kufanya hivi ama ya kuchukua rangi kufanya. Na unajua ukimpa yeye mwenyewe atashindwa. Lakini kuna hiyo madharau kidogo wengine wako nayo. Hawakuonyeshi wana value hivyo. Alafu kuna naweza sema pia kupata vifaa na rangi na vitu ambavyo tunatumia kufanya hivi kazi viko bei ya juu, ni bei ghali. So wakati mwingine unaweza jipata huna vifaa vya kutosha kumalizia kazi. Unaweza achia kazi katikati ama hata ukose kuanza kwa sababu utaona utaachia katikati.
Okay, na sasa umezungumzia juu ya vifaa ama yes ambazo unahitaji kufanya hii kazi, unasema kwamba ni bei ghali. Sasa wewe umetuambia kwamba wewe ni mwanafunzi. Do you have any other side hustle ama where do you get the funding for this?
Mara mingi ni kazi yenyewe ndio inakupea. Yeah, na kwa sababu nilikuwa nafanya graphic design, ukidesign pia unalipwa. Ukipata mtu ufanye poster, logo, unalipwa. Na hiyo inakusaidia kununua rangi ya kufanyia painting. Yeah, na vitu kama hiyo.
Na wanasemaje wateja? What is our reaction sisi kama wateja wako?
Sasa inategemea, mimi sijui, kila mtu ako na kile anapenda kwa kazi yako. Yeah, kuna wengine watakuambia mimi sipendelei ukifanya hivi. Na inaeleweka.
Oh, okay. Mtazamaji, tuko ndani ya nyumba, tuko na Gregory ambaye ni msanii, niseme ni msanii, kazi yake ni ya uchoraji. Vile ambavyo unaangalia hii picha ambayo nimeiweka hapa, hii ni mojawapo tu, atatueleza what was going on in your mind when you were drawing this, by the way.
Hii zote ilikuwa mambo na mambo ya utamaduni, lakini hii ni mapumziko.
Ama hii picha ina reflect nini? Tueleze tu kidogo.
Mapumziko nilichukua
So huyu amelala. Okay, yafaa iwe hivi.
jamii ya Kipokoti. Sasa wengi wao wakiwa mapumziko wako na hiyo wanaita headrest yenye wanatumia kushikilia kichwa wakiwa wanalala, ng'ombe ikiwa inakula malishoni mchana, wakati jua kiangazi kimeshika, ni mchana katikati ya siku. Sasa nikaona ndio watu wamefanya kuhusu mambo ya culture sana upande wa kupaka rangi hii, lakini hawajafanya kuhusu hawa na upande huu ama kufuatilia kitu kama hiyo headrest yenye wanatumia.
A specific tribe.
So mi nilipendelea vile iko tofauti na tamaduni zingine.
Okay. So wakati ambapo unataka kunichora, kwa mfano, sisemi mimi, especially kitu kama hiki, unajua hiki ni kitu ambacho umetazama, ukaketi chini, ukaanza kufikiria, ukaamua mimi nitaifanya hivi iwe tofauti na ya mtu mwingine, mimi nitachora hivi, niongeze hiki, kile ambacho hakikuongezwa na yule mtu mwingine. Tell us exactly wakati ambapo unataka kuchora kitu fulani. Wakati ambapo unataka kuchora kitu fulani, tuseme labda leo hii unataka kuchora nature, maybe asubuhi asubuhi, wakati ambapo kumenyesha kama leo, you just want to have a reflection of that. What really goes through your mind? What motivates you? That's exactly what I want to know. Ni nini inakuchocha hadi unasikia hapana, wacha niende katika eneo fulani niangalie nichore?
Msanii, kwa sababu hii kazi yetu ni sanaa, huwa ni wakati mwingine huwa ni kitu chenye umekiona, hata unaweza tembea utembee kwa nature yenye mnasema yote na usione kitu inakufurahisha, ama utembee na uone tu hata kamnyama mdogo na kakufurahishe, na uone nitaenda kufuatilia kuhusu huyu mnyama then nimchore, ama kama nimeamua jamii fulani kitu fulani kitanifurahisha. Alafu sasa kama kitu kama hii rangi ina maana kwa sababu kuna rangi ambayo itavutia macho ya mtu, kuna rangi yenye ni kama itakaa dull, hivyo Wakiingereza watasema hivyo. Na sasa wewe ndio utachagua rangi ambayo inaenda na kichwa yako vile ulikuwa unafikiria. Unapanga kuvutia watu, unapanga kuonyesha nini.
Na labda wewe mzazi uko pale nyumbani unatazama, alafu unashangaa, umesikia huyu jamaa alianza kazi ya kuchora, alikuwa anachora mpaka kwa ukuta, anakimbia anaenda kule nyuma ya nyumba. Na nimeona watoto wengi wakifanya hivi, by the way. Unapata mtoto na kalamu yake, yeye anachora kila mahali, hajui pa kuchora ni wapi, pa kutochora ni wapi. Je, kuna uwezekano kwamba talanta za watoto wetu tumeziua kwa sababu hatujawapa support ambayo wanahitaji? Je, kuna uwezekano kwamba Mwenyezi Mungu alitia mbegu katika maisha yako hata wewe unayenitazama, lakini kwa sababu ya kushurutishwa na wengine ukaambiwa Sele, wacha kufanya hiyo, ukajikunyata pamoja ukasema ah, kwa sababu nimejaribu, Jose ameniambia niache, wacha niache. Unaachana na talanta yako. Talanta ambayo Bwana ametia katika maisha yako inakuwa riziki yako ya kesho. Mungu blesses his people through the talents and the gifts ambazo ameweka katika maisha yake. Kupitia zile talanta na zile vipaji, vile vipaji ambavyo Bwana ameweka katika maisha yako, Mwenyezi Mungu anaachilia baraka yake. Na kuna, nataka unielezee kidogo hapa. Naona umechora baadhi ya picha, wacha niangalie hii. Yes, kuna hii picha. Tuambie hapo ulikuwa unajaribu ku pass message gani?
Hii picha ilikuwa kuhusu, mara nyingi nimekuwa nikifikiria vile sisi watu binadamu tunaishi.
Okay.
Kwa hivyo utaona zile ziko na nyeusi, nyingi yao inaongelea akili yako na vile sisi wenyewe tunaishi. Hii picha iliongelea wakati sisi teknoloji imekuja, teknolojia nzuri. Sasa kuna smartphone ambayo watu tunashinda hapo siku mzima, akili yetu yako hapo, na kuna TV.
Aha. Yes.
Imefanya paka mimi na wewe tukakaa mahali kwa masaa 5, wewe uko kando yangu hautanijua hata, kwa sababu akili yangu yote itaishia kwa smartphone, nitaweka earphone na nitasahau.
Hatutazungu. Aha. Aha, aha. Yes.
Sasa hii ilikuwa naongelea, nilitumia kondoo, vichwa vya kondoo, sababu kondoo akizubaa mahali ni hivyo.
Okay. Aha.
Sidhani kama huwa ni mnyama fulani mwenye tabia yake ni tofauti sana.
Okay.
Anaweza simama mahali kwa masaa 3 na hakuna kitu anafanya, amesimama tu.
Amezubaa.
Sasa nilikuwa najaribu kuonyesha hiyo kuzubaa yenye sisi tuko nayo kwa teknolojia. So nilikuwa naita ni kama teknolojia inakaa kama imeanza kuwa sumu kwetu sisi wenyewe.
True. Na hapa naona hii ni okay, sasa
Hiyo ni TV. Huyu ameangalia kwa TV, huyu mwingine kwa simu.
ako kwenye simu. Wow.
Sasa kuweka giza alafu niweke mwangaza ndio sasa ionekane kwamba akili yangu yote ya huyu imeingia kwa TV, ya kule iko kwenye simu.
Wow, nice one, nice one, nice one. Na kuna ingine hapa. Nataka tuangazie mbili tatu ili tuweze kuelewa kile ambacho unajaribu kusema nasi. Haya, kuna hii picha, tueleze.
Hii inaongelea stress. Yeah, wakati mtu ako na mafikra, fikra, mawazo mengi, unapotea.
Mawazo mengi.
Mara nyingi wengine tukiwa tumeingia wanaita depression.
Depression, yes.
Ni kitu mbaya, si ni kitu nzuri. Lakini wengi wetu huwa unapotea, sasa huwezi kutolewa huko, ni shida. Ndio maana nilitumia nyeusi kwamba akili ya mtu imetoka. Kwa sababu wewe ukiwa kwa hii mawazo mengi, mimi nitakuongelesha hapa, lakini wewe ndio utakuwa tu hapa, akili yako haiko.
So hii ni akili ya mwanadamu imemtoka.
Imeondoka. So hata baada ya dakika 5 nikuuliza nimeongelea nini, wewe uko hapo, hakuna kitu umekumbuka, hata hakuna kitu ulisikia. Wewe ulikuwa dunia yako ya mawazo. Hiyo ndio kitu nilikuwa najaribu kuonyesha.
Wow, this is nice. This is nice. Aha. Kuna huyu jamaa hapa.
Hii nilifanya, wanaita rangi yenyewe inaitwa acrylic. Ni rangi ya maji ambayo ukishapaka inakaa ni kama plastiki. Hii ilikuwa ni kazi yenye inahusiana na hizi za painting.
Na okay, baadhi ya zile utatuonyesha.
Ilikuwa kabla hapo sasa ndo niende nifanye painting zenyewe.
Huyu jamaa anafanya nini? Tueleze tu kidogo.
Huyu ni jamii ya wako Uganda. Huyu ni Karamojong.
Okay.
Huyu wakati wa kupuliza, wanapuliza horn wakati wa ceremony zao, sherehe zao kubwa kubwa.
Aha.
Huyu ndio jamaa anaitwa kupuliza.
Kupuliza. Aha, okay.
Anavalia hivi, ana ngozi ya chui.
Kwenye shingo ikienda hadi nyuma kidogo, alafu na manyoya na kichwa vile amevaa, unapata kuna manyoya ya ndege fulani yenye amesimama hivi.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa hii inakuonyesha tu ya kuashiria hii ni jamii fulani.
Wow. This is nice. Mtazamaji, bado tuko ndani ya Mwangaza Asubuhi, bado tuko ndani ya Mwangaza Asubuhi, wakati ambapo nataka nimpe mgeni wangu nafasi ya kumeza mate, lakini kumbuka kitu kimoja kwamba hakuna mbegu Mwenyezi Mungu atakayotia ndani yako ambayo itakosa kumea iwapo utainenea, iwapo utaimwagilia maji, iwapo utaipanda. Hakuna bidii utakayoweka kwenye kazi yako ambayo Bwana atakosa kubariki, kwa sababu anasema kwamba naambie mipango yako nami nitaibariki. Anasema kwamba atabariki kazi ya mikono yetu. Je, ni talanta gani ama ni kipaji kigani ambacho Bwana ametia ndani yako? Na leo hii kuna uwezekano kwamba kingekuwa kinakusimamisha, kingekuwa kinasimamisha mpaka watu wa jamaa yako. Na kama ulikuwa umetulia, kama ulikuwa umelala, kama ulikuwa kwamba haukifanyii kazi, basi huu ni wakati wakati wako wewe kuzinduka, wakati wako wewe kuanza kufanya vyema na kuendelea. Endelea kusema nasi kwa 22914 na vile vile kwenye tovuti yetu ya Facebook Mwangaza TV. We shall be back shortly. Natumai kwamba bado unaendelea. Natumai kwamba Mwenyezi Mungu anaendelea kunena nawe, Mwenyezi Mungu anaendelea kukuonyesha pale ambapo aliweka mbegu, lakini labda hukutambua, labda ulikatishwa tamaa na mtu mwingine. Na leo tuko ndani ya nyumba, hata kabla hajaanza kutuonyesha, kwa sababu unapoangalia hapa nina picha nyingi tu, hata kabla sijaanza kumuuliza kile ambacho kilimsukuma and how he was able to do it, nataka tuambie safari yake na kujuana kwake na Mwenyezi Mungu kumemsaidia namna gani katika hii kazi. Karibu sana kaka.
Mimi nimezaliwa kwa familia ambayo ni Wakatoliki. Kwa hivyo sasa unaanza kwenda kanisa kwa umri mdogo sana. Lazima upitie kwa hizo dini na kanuni za Katoliki. Na nikiwa mdogo, sana wakati za kwanza kwanza, nilikuwa naishi na nyanya. Unaweza elewa nyanya vile wanafuata mambo na kuomba, na yeye alikuwa anaomba sijui kama mara 5 kwa siku, hata wakati mwingine ulikuwa unaweza kimbia.
Kanisa. Wow. Wow.
Juu alikuwa na sala ya asubuhi, kuna sala nyingine usiku, hata kama nimelala hata mimi sikuwa nasikia.
Wow.
Kuna sala ya saa 7 nadhani, saa 10.
Alikuwa anaomba kila saa hadi unatoroka. Lakini sasa huo msingi umekusaidiaje wewe katika ujana wako?
Wengine wanaona Si hivyo sasa utakuwa tu ukipenda Mungu. Utakuwa uko na hakika kwamba ukiona mtu fulani amefaulu na yeye alikuwa ameamini sana, pia wewe utakuwa kama tu yeye. Na hiyo ni nzuri kwa sababu kama mimi nimeenda kanisa kutoka utoto wangu, nimeshazoea sasa. Kwa sababu niliishi na nyanya mara ya kwanza, then wazazi wenyewe pia wanaamini. Pia mimi nikafuata mkondo huo.
Wow, na sasa safari yako ya uchoraji imekuwaje tangu ulipo sasa anza kufanya kitu ukaona this is what I want, this is a serious thing I want to handle? How has been the journey?
Kulingana na vile society inakaa, uchoraji sio kitu sio kipaji ambacho watu wameanza. Saizi ndio watu wanaona ni kama iko afadhali, lakini wakati ulikuwa unakuwa ilikuwa inakaa kama wanaita hobby, kitu ambayo unafanya kando na masomo yako, badala ya kuunganishwa na masomo.
Yes.
Sasa wewe unakuwa mkubwa, ukiwa unapenda kuchora, unafanya uchoraji, lakini watu wanaona tu hii ni kitu tu yeye anapenda. Haezi chukulia ikamsaidia mahali kwa maisha, kwa sababu utakuwa mkubwa uache, usome upate kazi mahali, ama uende ufanye kitu kingine ambayo pengine haihusiani na kuchora. Lakini sasa ni wewe mwenyewe kupendelea kile unachofanya. Sasa mimi nilikuwa napenda chenye nilikuwa nafanya. Nimezoea, nimefanya deka ile ya drama. Hizo wanaita backdrops. Zile huwa zinawekwa nyuma. Wakati gymnastics zilikuwa zinafanyika primary. Hiyo wakati nilikuwa nimemaliza. Naitwa kwa shule yenyewe ulikuwa umesoma kabla. Walikuwa wanajua wewe sasa unaweza fanya hivi kazi vizuri.
Wewe unajua hiyo kazi.
Kuja kama alumni, tusaidie, tutakulipa kiwango fulani. Mimi nakuja na wachorea backdrops.
Wanaenda wanafaulu, wanakushukuru. Hapo ndo watu walianza kuona ni kama unaweza faidika kutokana na talanta yako. Lakini kabla ya hapo ilikuwa inaonekana tu huyu kijana atachora tu achoke, alafu aingie kwa vitu vingine.
Aachane naye. Wow, nataka uzungumze na yule mzazi pale. Nataka uzungumze na yule mzazi ambaye labda anaona mtoto wake ana waste time wakati ambapo anajihusisha na mambo ya kuimba, wakati ambapo anajihusisha na mambo ya ususi, mambo ya uchoraji, yani hizi talanta zingine kando na masomo. Nataka utazame ile kamera alafu uzungumze naye, umu encourage.
Unajua mtu yote kama mzazi sahii, dunia ya sasa, mambo na kuajiriwa inaonekana kama hakuna kazi. Kazi ni wewe ujitengenezee, ujitegemee, ama utaumia tu kama wengine. Utamaliza ukae hapo, usumbuane na mzazi, atachoka na wewe. Kwa hivyo kama mzazi yote anaona uko na talanta, anafaa akushikilie mkono kwenye talanta yako, kwa sababu hiyo ndiyo hata inaweza mlisha wewe na yeye baadaye. Kuna watu ambao wanaweza imba kama saizi, kama wewe unaweza imba vizuri, alafu ulipata kushikiliwa na mzazi akakupea support ambayo unahitaji. Ukisha kuwa mwimbaji mzuri, yeye pia atafurahia kwa sababu atafaidika na uimbaji wako. Kwa njia moja au nyingine, hiyo uimbaji italeta pesa ambayo itamsaidia yeye, itakusaidia wewe, tofauti na kwamba angekuambia enda usomee kosi nyingine, alafu uende umalize uwe tu kama wengine huku nje vile tuna watu wanapambana.
Yes. Okay.
Sio rahisi kwamba utamaliza tu university hivi alafu unapata kazi.
Na upate kazi.
Utaambiwa nataka uwe na experience ya miaka 5. Wewe niambie umetoka university leo, unaambiwa experience ya miaka 5, utatoa wapi?
Ukweli. Na unatafuta kazi.
Yeah.
Wow. Asante sana. Naona Lydia Soja unasema you are watching huko ndani. Davido unasema Jerusalem City watching keenly. Thank you so much. May God bless you and do you well. Asante sana Lydia Soja, nimekuona. Mary John unasema huko ndani na haubanduki. Sherindwati unasema amen and amen. And today I am speaking to the seeds in my life that they shall grow to big trees in Jesus' mighty name. Amen, amen, amen. King Yang unasema today I'm equally speaking to the seed of preaching, counseling, praying, walking in faith, and they will grow in Jesus' name, and I will never be put to shame. Amen, amen. You dear Justin, the chosen, unasema you are watching. This guy is very talented. Amen, amen. Mungu apokee sifa na utukufu. Wageni wanakaa wapi? Wapi chai ya wageni? Huyu ni you dear Justin. Chai ya wageni uliza Esther, anasema kwamba atakushughulikia kwa njia iliyo safi. Nimemwona akiwa na vikombe mahali. Asante sana, may God bless you and do you well my dear. Asante sana. Mimi Boni unasema uko ndani ya nyumba, Mungu akubariki. Vera Queen, Vera Queen unasema unatazama kutoka Murang'a na unaendelea kuwa encouraged. Thank you so much, may God bless you and do you well. Asante sana Ann Barton unasema ndani kama kawa. Nataka sasa kidogo tu kuna picha ambayo nimeiona hapa ikanifurahisha sana. Hii picha ni ile ambayo ulikuwa umeeleza pale ya yule jamaa ambaye kazi yake anaitwa kwenye sherehe, anapuliza. Why do you love culture? Kwa sababu nimegundua kwamba nimeona picha mbili tatu hivi, unadhamini sana utamaduni na mila zetu.
Hii kazi ambayo nilikuwa nafanya ni kama wana msururu series ya kuongelea utamaduni.
Okay.
Lakini sasa haikuwa tu utamaduni, kuna utamaduni tofauti sana. Kuna jamii mingi. Mimi nilichagua kwa kimombo tunasema plain nilotes.
Okay.
Sasa nilikuwa nachukua kitu tofauti kwa kila jamii na kutumia kwa kazi yangu.
Aha.
Kwa hivyo nilienda upande wa muziki na hiyo vifaa ya wakati watu wako malishoni. Sasa kama huyu, hii ni jamii ya Ogiek, huyo hiyo.
Yes.
Alafu hii ni Masai.
Na huyu. Oh, okay. Wow. Wow, wow. Na sasa kidogo kuna mtu ambaye anauliza hapa, Sele, ambia mgeni wetu akuchore. Mimi singeweza kuchorwa, lakini naomba aweze, sijui nimwambia sketch ni, naomba usketch hii studio yetu vile inavyokaa.
Okay.
Is that okay?
Yeah, naweza.
Well, wacha sasa aangalie hii studio yetu, angalau hata wewe utaweza kujua vile studio yetu inavyokaa, aweze kuitazama pande kwa upande, aweze kidogo kutoa ile sketch, alafu tuone vile mambo yalivyo. Na hapa yote yanapoendelea, mimi nitaendelea kusoma jumbe ambazo zinaendelea kutufikia kwenye tovuti yetu ya Facebook, Mwangaza TV, nikitumai kwamba uko mzima, nikitumai kwamba uko mwenye baraka, umeinuliwa na Mwenyezi Mungu na anaendelea kukusimamisha. Asante sana Israel Wambua, unasema amen present nikiwa Defense Headquarters. Unasema unakaribisha Rebecca Mune akiwa Kitui County, Mr. Geoffrey Kinyua akiwa Ulinzi House, Minsalet Chebeta akiwa Kinoo na wanamwangaza wote waingie nyumbani, tubarikiwe pamoja. Asante sana, Mungu akubariki na akutendee wema. Asante sana Gishuru wa Ryan, unasema uko very much present ndani ya nyumba. May God bless you. Bishop Wise Mboke, habari yako? Unasema praise God, Celestine, it's a great Tuesday. The Lord has been faithful to his children and that's why every weapon formed against us will never ever prosper. We are more than conquerors. Salimia Lilian Migwi, Valvale mtoto wa Umoja, Murigi wa Kimiti, Sheila Kasisi, Tabitha Wise, Kezia Wairimu akiwa Kitengela na wengine wengi hapo. Asante sana mtumishi, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Anastasia wa Lawrence unasema amen, amen. Vero Prince unasema uko ndani kutoka Kahawa West. Kumbuka tulipoingia ndani ya nyumba leo hii, tulikuwa tunatiana nguvu, tulikuwa tunahimizana, tunaambiana kwamba jamani, hakuna silaha ambayo itafaulu katika maisha yako. No weapon formed against you. Silaha zitatengenezwa. Watu wengi watahangaika kushughulika kutafuta silaha ambazo wanataka wazitumie kudhuru maisha yako, lakini kamwe hazitadhuru maisha yako. Na tukasoma kutoka kitabu cha Mithali ambacho kinatuambia kwamba mwanadamu anakula matunda ya kinywa chake. Nami nikakwambia kwamba usipotumia kinywa chako kumpa shetani nafasi ya kutengeneza silaha dhidi ya maisha yako, basi hawezi akatengeneza zile silaha. It is only in your authority that you can allow anyone to speak negative about your life na ile negativity iweze kugrow katika maisha yako. Mbegu yako ulio nayo, ikiwa utagundua huu mstari ambao tumeusoma katika Mithali 13:2 na 3, utagundua kwamba hata ile mbegu yako hakuna mtu yeyote ambaye anaweza iua. Hakuna mtu atakwambia kwamba Selewe na hii kazi ya uchoraji hauwezi enda mbali. Wakati ambapo unatumia kinywa chako useme katika hii kazi yangu mimi nitaenda mbali, na kuambia utaenda mbali, kwa sababu mamlaka yote yako na wewe, na Mungu anaheshimu neno la kinywa chako. Hiyo usisahau. Jen Jaseze unasema good morning teacher Celestine Waka, praise God. Unasema you're tuned sana ahadi tamati. Unataka nisalimie Murigi wa Kimiti, Prota Samani, Valvale na mama. Okay, sijui mama mgani huyo. Paul Marikio, my brother, how are you doing today? I'm so honored to have you writing today. Unasema oh yes, in Jesus name, amen, amen, amen. May God bless you and do you well pamoja na familia. Samuel Omukara Otero unasema amen, uko ndani ya nyumba tena sana, nami nasema karibu sana, huku ni nyumbani, nasi tunashukuru Mwenyezi Mungu kila wakati. Davido Boss Successor unasema uko ndani. Good morning my sister Celestine Waka the favored na Lynette, it's a new day that the Lord has gifted us with the gift of life. Na mimi nasema amina, amina, amina. Zikiwa zimesalia dakika chini ya 8, tunaendelea kusoma jumbe na msanii wangu anaendelea kusketch studio yetu pale. MC Sunday Vin unasema amen, uko ndani ya nyumba. Thank you so much Valvale, nimekuona uko ndani ya nyumba. Mungu akubariki na azidi kukutendea wema. Unasema Sele, hapo umesema ukweli, kuna nguvu katika kinywa chetu. Alafu unasema may God help me kureclaim that which I've given out to the devil. Na mimi nakuunga mkono kwa kusema amina. Kuna uwezekano kwamba sisi wenyewe tumepatia shetani mamlaka sana ya kudhuru maisha yetu kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea. Wewe mwenyewe unafika mahali out of desperation, out of anger, out of worries, unanena kitu ambacho kinaonyesha tu shetani nafasi nzuri ya kuanza kukutengenezea nini, ya kuanza kukutengenezea silaha. Kwa hivyo usiogope tena sana. Unasema kwamba nisalimie mashabiki wote. Gishuru wa Raini, thank you so much, may God bless you and do you well. Sheri Ndwati, asante, nimekuona. Benson, habari yako? Unasema amen, amen. No weapon fashioned against me shall prosper. Same to Sami Kipto, unasema hakuna, hakuna na hakuna. Samuel Kemboi, asante sana. Faith Njoro, thank you. Unasema amen.
I'm claiming this in the name of Jesus. Niko tuned kutoka Karatina. Thank you so much. May God bless you. Sophie Nyokabi unasema amen. Surely no weapon formed against me will prosper in the name of Jesus Christ. Na mimi nasema amina. Chantel Shantana, nimekuona pale unasema this show is always a blessing. Play me this song tafadhali. Huu wimbo nitakuchezea kesho, Chantel. Kesho ni siku ya mashabiki, na kwa sababu wewe ni shabiki wangu umenitumia link pale, nikitoka studioni naenda kutafuta ule wimbo, nitacheza kesho ndani ya Mashabiki Wednesday. Kwa hivyo usiogope hata kidogo. Mungu wetu wa utukufu atazidi kukusimamisha na kukutendea. Alice wa Nyakahura unasema Dandora Phase 2 tuko present and we are watching. Salome Joffrey unasema you're in ukiwa na Sheila Nyasigomre na Sara Kamba Queen Bay. Asante sana, Mungu akubariki. Salome Joffrey, nimekuona vile vile uko ndani ya nyumba. Jackson Ngandi, how are you doing? Unasema huu ni Jackson Maingi kutoka Makindu Makueni, na waomba mnichezee wimbo mmoja wa Simon Wachu featuring Helen, ile worship moyo wangu. Okay? Sio leo, sio leo tafadhali. Sharon Sharifa Abdalla unasema uko ndani, mmeamkaje dada zangu? Nyeri niko tuned, ingawa kuna baridi kali mno cause kumenyesha nyesha usiku, lakini nyimbo ambazo mwazicheza zinakutia kajoto hadi tamati. Uko pamoja nasi. Thank you so much, Sharon. May God bless you. Mary Benson, thank you. Unasema good morning tuned Ongata Rongai well represented. Please nichezee wimbo mmoja wa Mary Benson. Asante sana Mary. Nimeona pia shabiki wetu hapo, nitakuchezea huo wimbo kesho. Naenda kuushughulikia. Isaac Lemayan, nimekuona huko ndani, unasema nichezee na kupenda wimbo wa Mr. Hope. Asante sana. Kesho nishapata nyimbo ratiba kubwa tena sana. Naona mwenzangu anatamatisha tamatisha, mwelekezi wangu ananiambia nina dakika 2 tu, nami nasema asante sana. Mkuvi wa Gadhambi Hawayu na Grace Sunrise Kangemi, thank you. Unasema you are watching Mwangaza Asubuhi kutoka Kangemi. Mr. Hope, asante, nimeona, nitakuchezea wimbo wako kesho, usiogope kakangu. God is faithful and he is great. Asante sana. Irenita Wanji unasema amen, no weapon fashioned against me shall prosper in the name of Jesus. Naye Ashley Muthoni anasema amen, no weapon formed shall prosper. Unasema I'm watching, unashukuru Mungu for the talents na unaomba kwamba aweze kuinua talanta kwako, nami nasema asante. Elijah Kimani, asante sana, nimeona ujumbe wako hapo ndani ya nyumba. Mgeni wangu, sijui nikupe sekunde ngapi hapo tunapotamatisha. Thank you so
Michoro ya haraka haina vitu mingi.
Oh, okay. Okay.
Huwa inataka.
Okay. Sawa sawa, lakini tunaweza tazama ile sketch kabla hatujasonga au namna gani?
Ni sawa.
Huyu ambaye umechora pale anaitwa hebu inue, mimi nimtangaze bure.
Sasa
Haya, mtazamaji ulikuwa unashindwa Linet ameenda wapi? Linet ndiye yule.
Sijamaliza, nilikuwa na haraka.
Linet ndiye yule pale amewekwa. By the way, hapo ndio ametulia. Amechora. Hiyo ni deski yetu ya wanahabari, alikuwa anamalizia malizia. That is beautiful. We thank God for you. Alafu sasa nataka unipe your final remarks. Nina dakika 1 na hizo naomba uangalie kamera uzungumze nasi.
No. Ningependa kuambia watu wenye wako na talent kama mimi watumie talanta yao vizuri.
Yes. Yes. Yes.
Haijalishi una talanta gani, wewe ndio talanta yenyewe.
Yes. Okay.
Sasa kama sio wewe utang'ang'ana, hakuna mtu mwingine atakusaidia, ni wewe tu.
Wow. Asante sana tena sana mtazamaji. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi for that one hour. Asante sana tena sana Gregory for coming. May God bless you and do you well. Nazidi kubariki kazi ya mikono yako. Bado tunaendelea. We are coming back for our final one hour. Swali letu la siku coming up in a short while. Kwa hivyo usicheze mbali, usiende mbali hata kabisa. Na labda kuna mtu anauliza kwamba nataka nipate huyu jamaa, nitampata wapi?
Kwa social media zote niko Instagram, Facebook, Twitter. Natumia tu jina yangu official Gregory Wewa, hivyo tu.
Kama nani? Gregory Wewa.
Yeah,
Okay, kwa hivyo nikija nitafute Gregory Wewa nitakupata.
utanipata.
Haya mtazamaji, labda unataka kufundishwa hii kazi, basi tafuta Gregory Wewa. Labda unataka kutiwa motisha, kuhimizwa, tafuta Gregory Wewa.